Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Walezi, ndugu na jamaa wa aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kibeta Sperius Eradius anayedaiwa kufariki dunia baada ya kupewa adhabu ya viboko na mwalimu wake wamegomea kuuchukua mwili wa marehemu kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwa ajili ya kwenda kuuzika.
Walezi wa marehemu huyo wamesema wanaipinga ripoti ya daktari inayoeleza kuwa mwanafunzi huyo alikuwa na majeraha tofauti kabla ya kupewa adhabu na mwalimu wake Respicius Mutazingira ambaye bado anashikiliwa na polisi. Tujiunge na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Eneo ya Kibeta katika manispaa ya Bukoba mkoa wa Kagera, huzuni na simanzi ikiendelea katika nyumba ya mchungaji Justus Balilemwa ambaye ni baba mlezi wa marehemu Sperius Eradius, mwanafunzi wa darasa la tano anayedaiwa kufariki baada ya kupewa adhabu ya viboko na mwalimu wake Respicius Mutazingira. Mchungaji Justus pamoja na mkewe ambao wamemlea marehemu toka utotoni wamekataa kuchukua mwili wa marehemu Sperius kwa madai ya kutoridhika na taarifa ya daktari ambaye anasema mtoto huyo alikuwa na majeraha kabla ya kukutwa na adhabu ya mwalimu wake.
Ameshapigwa fimbo sio za leo asubuhi.
Kwa maelezo ya daktari, maana yake mtoto yule alikuwa anaishi maisha ya mateso mikononi mwa wazazi wake, kwa sababu ameendelea kusema kwamba alikuwa anaishi maisha hatarishi. Kwa hiyo yale mateso ndio yamempelekea mtoto kifo.
Na hizi fimbo zinazoonekana mtoto kavimba kavimba kavimbiana, hizo zimetoka tokeaje? Kama unasema ni ndani ya siku mbili, mbona juzi alienda kanisani, mbona jana alienda kanisani, sasa leo imekuwaje? Unasema eti ana makovu ya siku tatu, ya siku mbili. Kwa nini daktari jana alijificha? Walijificha maaskari walipoenda pale hospitali, alijificha kuonekana.
Baadhi ya ndugu jamaa na majirani nao wanasema wanashangazwa na ripoti ya kifo iliyotolewa na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera John Mwombeki.
Tumekuja hapa, mlituambia turudi asubuhi, lakini tumekuja kupinga uamuzi ambao umetolewa na daktari, sio sawa. Kama amezunguka mbuyu watuambie. Sasa tunakataa, tunataka madaktari wengine tena, kama ni gharama tuweke, tuwatoe pengine waje wahakiki tena mwili ule, watupe majibu sahihi.
Amefanya ujanja kabisa, hatujakubaliana na yeye. Mambo wanasema kwamba yule mtoto amechubuliwa hapa, lakini huyu mchungaji anapoongea, huyo mtoto lile kovu ni la siku nyingi sana. Ukiangalia hata mafimbo walioyapeleka maadamu na kupima na nini, mpaka tusubirie tuone hali itakavyotoka. Hatuwezi kuamua kuzika hivi hivi, bado serikali haijafanya utambuzi unaostahili.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Agostino Olomi amesema jeshi la polisi limekubaliana na mganga mkuu wa mkoa wa Kagera kufanyia upya uchunguzi mwili wa marehemu huyo.
Kwa hiyo niliarifu ofisi ya RMO juu ya haya malalamiko, na RMO akaniambia kwamba pamoja na kwamba iko safari atalishughulikia hilo swala, na kwamba basi utaratibu utaandaliwa wa kuweza kurudiwa kufanyiwa uchunguzi na jopo la madaktari.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wanadaiwa kuwazuia watoto wao kuhudhuria masomo katika shule hiyo, hatua inayopingwa vikali na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawilo.
Hakuna sababu ya kuzuia watoto kwenda kuendelea na masomo kwa sababu hali iko shwari, hakuna hali yoyote ya uhatarishi, hakuna sababu ya kuzuia watoto kwenda shule.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.